Isa bin Maryam alisema, yani Yesu alisema, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Twende.
Inasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu.
Mimi teremka, teremka. Naam. Sikilizeni vizuri, watu wenye ambao wanasema sisi tunasema tunasoma vitabu, tutakuja kwa Biblia tujue huyu mtume mwenye Yesu anazungumzia alitajwa, yuko kwa Biblia, lakini nyinyi hamjuangi, na leo tutafundisha hapa hapa. Twende mwalimu.
Inasema na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu.
Naam. Yaani Isa alikuja kutoa habari njema, kwa sababu kitabu chake ilikuwa good news, yaani habari njema ambaye ilikuwa kabla yeye kukuja na baada ya yeye kuondoka alitoa habari.
Njema.
Habari gani? Tuendelee mwalimu.
Inasema na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad
Naam. Naam, itakuwa Ahmed ama Muhammad.
au Muhammadi.
Maana yake,
Na maana ya majina mawili yote haya
maana ya majina haya mawili Ahmed ama Muhammadi ni moja tu,
ni moja, maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri.
mwenye kushukuriwa.
Kila chake.
Maana ya Muhammadi maana yake ni mwenye kushukuria ama yaani mwenye yaani mzuri kabisa. Twende. Naam,
Inasema na mwenye matendo mazuri.
na mwenye matendo mazuri, kwa sababu Muhammad sisi alikuja dunia kwa watu wote. Qur'ani inazidi kusema huyu Muhammad mwenye Isa alikuja kutabiri, alikuja na nini? Nisomee hiyo Qur'ani ndio umpatie maiki. Nisomee Qur'ani 48:29.
48:29.
Kwanza tujue ushahidi ni ukweli. Wakati Muhammad amezaliwa, je, alitambua kama nani?
Haya, inasema hivi: Muhammad
Naam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mwenyezi Mungu anamshuhudia kwamba huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani rehema ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sisi tunaamini Yesu alitabiri kwamba baada ya yeye kuondoka, mtume ambaye atakuja kwa watu wote, kwa kabila zote, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ushahidi huko. Je, Muhammad ametabiriwa kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Je, alituma kwa watu gani? 21:107.
Haya,
Alafu uchape maelezo yake baada ya kusoma aya 107 na maelezo yake, mchuzi yake.
e, na, maswa, na maswali iko juu hapa. Inasema nasi hatukukutuma
Naam, naweka tu vizuri kwamba twende.
nasi hatukukutuma hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Naam, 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 twende,
Inaendelea kusema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
twende, kila mmoja. Naam,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yesu alituma kwa Bani Israeli, Biblia inasema hivyo, Qur'ani inasema hivyo. Pia Muhammad ametumwa kwa kabila zote, kwa watu wote. Twende mwalimu.
inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye peke yake
Naam, naam, peke yake Mwenyezi Mungu alimchagua kuwa mtume kwa watu gani?
aliyepewa utukufu wa kupelekwa.
Utukufu kupelekwa kwa watu wote. Mtume wako ambaye ametuma kwako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpatie kipaza sauti. Umeshasikia? Nimeweka mambo vizuri kwamba sisi tunaamini mtume ambaye ametumwa kwetu sisi wote, kabila zote duniani, akuwe Mchina, akuwe Mhindi, akuwe Mluya, akuwe Mkamba, akuwe Mkikuyu, wote mtume wao ambaye ni wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua hayo
Hayo siyajui.
kwa sababu gani? Tena iko kwa vitabu ya Biblia,
Si ndio iko kwa Biblia?
ama nikutolee moja, lakini haijataja jina lake, kwa sababu kitabu chenye Wewe hujazaliwa, huwezi tabiriwa jina ya mtoto wako, ni hujamzaa. Lazima umzae ndio utabiri jina lake, lakini utabiri wa Mtume Muhammad iko katika Biblia. Uko na swali ya kutuuliza sisi Waislamu? Ndio maana yake tumeleta hii vyombo ili kuhubiri Uislamu, kufundisha watu Uislamu wajue, sio wasikie kwa vyombo vya habari ati Uislamu inakuanga hivi. La, Uislamu ni amani, yaani kunyenyekea sheria ya Mwenyezi Mungu. Kiswahili sanifu hivyo ni kunyenyekea sheria ya Mwenyezi Mungu, kwa Kiarabu Islam. Umenielewa? Ndio maana yake Uislamu. Ukisema mimi ni Muislamu, yaani mimi nimenyenyekea sheria za Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Uko na swali ya kuuliza Uislamu? Uliza swali moja yenye unafikiria, swali yoyote kuhusu dini. Uko free. Uko na swali ya kuuliza Uislamu?
Maybe nifikirie kwanza.
Haya, mpatie mwenzako. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako.
Ndio.
Yesu anasema ukifika mbele ya watu ama ukienda kubisha kwa jirani yako, kwa rafiki yako, umwamkie, umwambie amani ya Mungu iwe juu yake, na wewe atakujibu nawe pia. Hiyo ndio salamu ya Mwenyezi Mungu. Hakuna katika vitabu ukisikia Bwana asifiwe, hamna, wala gota hamna. Hiyo ni yenye tumetunga tu katika vituo tu, hiyo ni salamu ya vijijini tu, hizo zimebuni tu, lakini kwa vitabu amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Mkikuwa wengi, amani ya Mungu iwe juu yenu, nao watajibu pia na wewe. Hiyo ndio salamu ya Mungu. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Alan.
Alan.
Yeah.
Jina moja tu, Alan nani?
Alan Otieno.
Otieno. Kisumu Dala. Islamu tie.
Yeah. Islamu nitie.
Donje Islamu. Islamu maber.
Islamu maber.
Karibu katika Uislamu. Mimi najua tu hiyo kidogo. Sijui Kijaluo sana. Nakukaribisha katika Uislamu. Unasemaje? Uko tayari?
Bado nitakaa kwanza ni
Uko na swali ya kuuliza Uislamu ambayo imekusumbua kabisa?
saa hii sina swali, lakini nitauliza uliza, nitauliza baadaye baadaye nikishapata ku.
Hebu mpatie mzee wetu, naye nimsalamie, nimuulize. Alafu nyinyi wote kama hamna swali, mimi nitawauliza swali moja tu, nyinyi wote. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako mzee wangu.
Also be to you.
Shukrani. Kwa majina mimi naitwa Hassan. Je, wewe?
Davi, Davi,
Davi. Uko na swali ya kuuliza Uislamu, Davi?
iko na swali ya kuuliza.
Uliza. Tunataka maswali tuulizwe sisi, ndio maana yake tumekuja hapa tuulizwe maswali. Uliza swali yako.
Swali langu ni, na kabla sijaulize swali, iko pale itaingia kindani ndani kidogo, kwa maana
Naam. Haina shida. Wewe panga tu swali yako vizuri. Sisi tuko hapa kwa ajili yako, tumekuja ili uweze kupata kuelewa swali yako. Ukitoka hapo umejibiwa swali yako. Kama mimi nitashindwa, nitakaribisha mwalimu mwingine akueleze. Kama atashindwa, kuna walimu wengi sana hapa Uislamu wamekaa tu wanaongojea wewe uulize, wako tayari kukujibu.
uwanjani wangu ukiangalia katika Biblia
Naam.
kifungu cha 21,
Naam.
hicho kifungu sana sana watu wengi wasomi, na hapo ndio naona changamoto inakuja kuingilia, kwa maana Biblia tunasoma lakini hatuelewi, Korani tunasoma pande nyingine hatuelewi, tunasoma kijuujuu.
Naam. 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 Naam.
Kwa maana vile naelewa historia ya Ukristo na Uislamu hakuna tofauti, kwa maana wote walitoka kwenye kiuno cha Ibrahimu.
Naam. Naam.
Tukisoma Biblia vizuri tunakuta ya kwamba Kulikuwa na mzee alikuwa anaitwa Ibrahim. Ibrahimu wakati alikuwa akiomba apate mtoto, alikuwa akiomba apate mtoto, Mungu alimwambia nitabariki uzao wa kiuno chako, lakini sio uzao wa kiuno ya bibi yako.
Naam. Naam. Uko na andiko gani?
Unaona? Iko sasa, wakati hiyo ilitendeka, iko kwa Biblia Genesis.
Tupatie tusome. Naam.
Wakati hiyo kitu ilitendeka, yule mwanamke akaja akamdanganya, akamwambia ukilala ni mjakazi wetu, mahali mlitokea nyinyi Waislamu, najua vizuri.
Akamdanganya.
Akaja akamwambia ukilala na hii mjakazi wetu tutapata mtu wa kurithi mali yetu, kwa maana naona sitapata mtoto.
Naam.
Hapa ndio changamoto ilikuja ikaingilia na vita ikawa ni kama tunataka kupigana, lakini ukiendeleza ukiangalia vizuri unakuta hawa watu wote walikuwa watoto wa Ibrahimu, na vita ikaanza kutoka hapo. Kwa maana ukiangalia katika hicho kifungu utakuta wakati Isaka alizaliwa,
Naam.
mama yake alichukua fursa ya kusema huyu mtoto na mama yake mpaka wafunge virago, fanya nini?
Aende, aondoke.
Wasonge, aondoke.
Naam.
Ibrahimu alikuwa akijua hata huyu mtoto ni damu yake, na alibarikiwa na Mungu kutoka kiuno chake.
Naam.
Na wakati alimtengenezea karamu, akampatengenezea jaki ya maji ya gozi, na akamwekea maji na chakula, na akampatia wafanyikazi, akamwambia mi napenda nyinyi, wewe na mama yako, lakini napenda nyinyi wafanyikazi mwelekezwe huko jangwani. Mahali walienda wakaingia mahali kulienda kutopoka maji. Hiyo story wengine mnajua, wale mnasoma Biblia vizuri, wale hamsomi Biblia vizuri ni shauri yenu.
Asante.
Sasa swali langu ni kama nyinyi mnajua mlitoka kwenye kiuno cha Abrahamu,
Uliza swali sasa. Naam.
Isaac na Ismaili ni watoto wa Ibrahimu, kwa nini vita inaendelea huko Far East, Palestina na ndugu zake?
Naam. Naam.
Kwa nini msuluhishe maneno?
Sisi tusuluhishe maneno.
Kwa maana nyinyi ndugu moja, ukae ndugu, ite ndugu yako, mkae chini muelewane, mpate suluhu.
Mimi na umemaliza.
Nimemaliza.
Sasa usipatiane mic. Nikuulize kwanza swali yake kimaisha.
Uliza.
Wewe uko na watoto kama wangapi hivi?
Niko nao. Wale niko nao tu
Kama wasita tuseme hivyo, watano.
sita,
Wote wanaelewana?
hawaelewani, lakini
Kwa sababu gani? Mbona usiwakalishe chini waeleweshe? Tena kitu ya pili, mzee, umetuambia makosa, ukasema bibi yake Abrahamu, yani Sara, alimwambia achukue, alimdanganya. Si ulisema hivyo? Hakuna andiko kama hiyo inasema ati Sara alimdanganya.
ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya kumwambia iende huko kando, na alikuwa anaelekezwa na Mungu angojee.
Amna. Sara alimkubali. Sikiza, nisikize sana. Wewe uliongea, nikakusikiza vizuri. Mimi nilikuwa nakurekebisha.
Vizuri.
Sara alimwambia hivi, Mwanzo 17:1, anzia hapa. Asikie. Sara hakumdanganya. Mwalimu mwenzangu, nisomee Mwanzo 17:1.
Haya, 16:1 kitabu cha Mwanzo. Alikuwa hakumdanganya kwa sababu ni mtume na mtumishi wa Mungu.
Hakumdanganya. Unajua hii kitu ni propaganda walichukua wakamdanganyia, lakini vitabu vinasema vizuri. Sara bibi yako kama azai anaweza kupatia fursa. Bibi ako na fursa ya kukupatia we mume wake uoe mke wa pili, kwa sababu hana uzao, na Mungu pia aliumba hivyo mwanadamu. Hebu soma mwalimu, kwa tumrekebishe.
Haya, kitabu ni cha Mwanzo, Genesis chapter 16 verse 1. Inasema 16:1 Mwanzo, basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Ajiri.
Naam, twende. Naam, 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 naam.
Ajiri. Sarai akamwambia Abrahamu,
Sarai hakumdanganya. Hapo hujaandika mzee, usiongeze. Biblia inasema usiongeze wala usipunguze. Sarai akamkujia mume wake Ibrahimu akamwambia nini?
basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae.
Sasa Bwana Yaani Mwenyezi Mungu amemfanya mimi kuwa tasa nisizae.
Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwako yeye.
Chukua mjakazi wangu muingilie, labda utapata uzao hapo.
Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai.
Abrahamu akakubaliana na Sara. Kusikizana ndio kukubaliana. Naam, twende.
Sarai Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe, awe mke wake,
Naam. Hawa nani? Sasa mzee, usidanganye wala usisikize maneno ya watu, soma vitabu. Biblia inasema akamwozesha, akamkubali awe mkewe.
awe mkewe.
Usidanganye na mtu. Mimi nilikuwa nakurekebisha hapo. Sisi tumefundishwa hivi, ni kujibu swali yako. Sisi Qur'ani inatufundisha hivi. Kwanza kitu Uislamu wakigombana na Uislamu tunakaa chini, lakini ile yenye inatendeka pale ni mambo ya dunia. Hata inatendekanga hapa Central, watu wanauana kwa ajili ya nini? Shamba. Hiyo mambo inatendeka. Sasa hatuwezi kusolve kwa sababu tungekuwa karibu sisi wa Kenya, huko penye Palestina vita inaendelea, ni vita ya kugombania mali, si ya Mwenyezi Mungu ile. Wale wanapigania kwa ajili ya mali, wale wanadhulumiwa. Palestina wanadhulumiwa na Israeli kwa sababu ile shamba ni ya Palestina. Sasa wale wanafukuzwa kwa sababu kuna ile shamba iko na faida, mafuta iko pale, mafuta ya ndege. Na unajua kabisa Myahudi akipata sehemu yenye kuna mafuta ya ndege, kwanza hapo hakuna usalama. Kaa ukijua hivyo. Hapo ni mambo ya dunia tu, sio kitu ingine. Hapo hakuna mambo ya Mwenyezi Mungu. Na hii inatendeka katika kwa nyumba. Kwa nyumba, wewe mzee, ukikuwa wewe ni tajiri, ukawacha mali, watoto watapigana. Hiyo hakuna usalama. Labda kabla hujakufa uanze kugawa, useme mtoto wangu mkubwa, wewe utakaa hapa. Unaandika cheti, unampatia mtoto wa pili, wewe utapata hapa. Mtoto msichana utampatia hiki. Sasa ukikufa wewe uko vizuri, lakini ukikosa kugawa watoto wabaki, utasikia ule mkubwa, nyinyi nyote tokeni hapa. Vita inaanza hapo. Hiyo ni mambo ya dunia, si ya Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo tunaomba tu Mwenyezi Mungu Palestina wadai haki yao, kwa sababu wanadhulumiwa. Kwa sababu pia tena kuongeza ile yenye inatendeka, wale Israeli instead kwenda kwa wale wanapigana nao, wale watu wazima wanaenda kuumiza watoto hawana hatia, hata wajui chenye kinafanyika. Mtoto wa miaka 2 hata amekufanya nini, unaenda kumuua kwa sababu yule baba yake ndiye anafight. Enda kwa baba yake, kama wewe ni mwanaume, enda kwa mwanaume mwenzako ule mkubwa mwenye mna fight na yeye, enda bega tu bega kama unataka. Lakini tunaombea Mwenyezi Mungu awapatie usalama, wadai haki yao, wapatiwe haki yao. Hiyo ndio tunaombea kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atalinda Palestini wapate haki yao. Hiyo ndio na kufundisha tu, lakini hiyo si mambo ya Mwenyezi Mungu. Yenye wanapigana ni mambo ya dunia tu, yenye inatendeka kwako, kwangu, kwa mwenzetu, kwa watu wote, lazima ikuwe. Mali ikiwachwa, baba wana watoto wana fight kwa sababu baba yuko, mama yuko, labda hata mama anaweza kuwa, lakini watoto wanapigana tu. Inakuwa hivi mpaka lazima solution ikuje taratibu taratibu, ndio watasikizana, lakini kuna mwenye atadhulumiwa hapo. Haya, uko na swali lingine?
Haya, hakuna swali lingine ya kuuliza.
Hiyo nimekujibu.
Umenijibu, lakini ukiangalia katika Biblia na Korani tukufu unakuta ya kwamba ile maneno yote ilitabiriwa katika Biblia ilisemekana itatendeka, na mpaka tukue nini?
Naam, naam, naam,
Tukue macho. Na kwa nini huko mnaona iko inaendelea na mkaamulisha hiyo watu waweze kupigana tafadhali?
naam,
Kwa maana kama wewe chunga boma lako, itawezekana uchunge kanisa la madhabahu ya Bwana?
naam.
Mpaka uanze huko kwako kwanza, muangalia watu vile wanapigana, mnaenda mnaamua.
Wewe kaa pande hii na wewe kaa pande hii.
Kwa mwenye ako na uwezo.
Fuata sheria hivyo ndivyo mambo inaenda.
Huwezi toka Kenya wewe hauna lolote.
Sijasema hivyo.
Naam.
Huko iko Wakristo na iko Waislamu. Kweli kweli.
Si ndio? Wanajadiliana polepole, watasikizana.
Watajadiliana polepole, watu waendelea kukufa. Mabwenyenye wakufi, maskini ndio anakufa. Maskini ndio anakufa.
Sasa mimi sina la kuweza ya kufanya.
Sio wewe, sio wewe.
Sasa wale
Huko. Si kwa sababu nasema huko.
haya, kuja Kenya uliza swali sasa. Uko na swali lingine?
Hapa najua kwa watu wanajua huko. Na mimi niko na mpaka kwenda maraia wa huko.
Mimi sijui.
Wewe hujui, lakini kwa watu wanajua.
Sawa.
Enda kwanza mwanzo huko, mtuonyeshe mwelekeo. Hiyo vita ishe. Hao ndugu zetu waache kuuana.
Kuna watu wameenda.
Hakuna tofauti ya Muislamu na Mkristo. Mwanadamu ni mwanadamu.
Haya, rudi kwa mada, rudi kwa mada. Uko na swali ya kuuliza Uislamu, tuingie kwa mada ya dini, tuachane na ile ya huko. Hatuwezi. Hebu chukua maiki. Uko na swali lingine? Wachana na hawa. Wachana naye.
Asante sana, wacha niulize tu swali.
Hebu chukua kipaza sauti. Sisi tumekatazwa. Chukua kipaza sauti, nimsomee huyu, nisirudie penye umeenda. Nisomee Qur'ani 5:80.
Haya, 5:80.
90.
5:90
Naam, namsomea huyu
inazungumzia kuhusu nini?
5:80 ya ulevi. Huyu mimi nampatia tu.
Kuhusu ulevi. 90. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijzu min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun.
5:90. Soma mwalimu.
Inasema hivi 5:90.
Naam. Ndugu yangu sikiza vizuri.
Enyi inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, enyi mliamini, bila shaka ulevi na kamari,
Kitabu kina. Naam. Naam. Sisi tumekatazwa sisi Uislamu na kuambia mandugu zetu ambao ni marafiki wetu. Qur'ani inasema nyinyi ni marafiki wetu, tuwakataze kwamba ulevi na kamari.
bila shaka ulevi na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu, yaani kutazamia mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Naam. Twende. Naam. Hiyo Mwenyezi Mungu anakataa. Mtu ambaye amelewa hafai kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu, awache aende apumzike, ikishaisha awache kabisa, ndiye akuje katika meza ya Mwenyezi Mungu kujadiliana.
Kuna maswali muhimu ya kuuliza. Tuache mambo ya siasa, haituhusu.
Naam. Patia ndugu yangu huyu mwenye mlinge.
Haya, Mulinge.
Mimi nataka kuuliza, mimi nakaribisha kwanza kwa Uislamu, dini ambayo ni ya manabii, ya Yesu, ya Mtume Muhammad, ya Yesu mpaka kwa Adamu, wote walikuwa Uislamu. Na wanakukaribisha. Na Uislamu ni watu wa heri, wanaamini kwamba wewe ukikuja tutakulinda vizuri, tukukaribishe, tukuelimishe, ujue haki ya Mwenyezi Mungu. Unasemaje?
Nimesikia hiyo maneno, lakini sasa kama anashiriki PH, niache PH nikuje Islam.
Naam. PG nani ameshiriki kuanzia kwa Nabii Adam mpaka kwa Yesu tu. Wacha tutoe kwanza Nabii Muhammad kwanza, tumweke kando mpaka kwa Yesu. Ni nani mtume yeyote alisema tuende kwa PH? Kwa sababu Yesu anasema mimi ni mwalimu, nikitenda kitu sineni langu wala na nena ya Mwenyezi Mungu. Na ni mwalimu tena anasema tujifunze kwake, kwa maana yeye ni mkweli na mpole, yani mnyenyekevu, yani Muislamu. Kwa Kiarabu Muislamu. Anasema vizuri, yeye Muislamu. Pia kwa andiko ingine ya Biblia Luka 3:11 anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu. Yesu anajibu shetani. Ukisoma Luka 4:10 aliambia Ibilisi, enda nyuma zangu, kwa maana wewe ni shetani, imeandikwa umsujudie Bwana Mungu peke yake. Unakubaliana na mambo ya Yesu? Uko tayari kumfuata Yesu?
Sasa siko tayari,
Unamkana Yesu?
Yesu anasema tena, ukimkana Yesu bali yeye atakukana mbele ya Baba yake, yani Mungu. Ukimkana saa hii Yesu, siku ya mwisho pia yeye atakukana. Unakubaliana na Yesu? Unataka Yesu akukane mbele ya Mwenyezi Mungu?
Sasa hiyo maneno naisikia, si ati namkana Yesu.
Naam. Wewe umekataa. Yesu anasema ukikataa na yeye atakataa siku ya mwisho. Atakukataa. Ukimkataa na Yesu atakukataa.
Sasa mi naona
Naam.
cause mi ni Mkristo.
Naam.
Sasa mbona kwani ule Muislamu na Mkristo wote si ni watu wa Mungu ama kuna tofauti?
Naam. Naam. Iko tofauti kubwa sana.
Ah.
Kwa sababu sisi manabii wote walimsujudu iya Mwenyezi Mungu hivi, walisujudu. Musa alipatiwa Torati. Torati inasema ukitaka kumwabudu Mwenyezi Mungu lazima ufanye nini? Injili. Yesu anasema ukitaka kumfuata Mwenyezi Mungu lazima umwabudu ikani, umsujudie Mungu. Muhammad akakuja akasema ukitaka kumfuata Mwenyezi Mungu mwabudu, umjue Mwenyezi Mungu kwa kumfanya nini? Kwa kumsujudia Mwenyezi Mungu. Je, wewe unafanya hivyo? Amri ya manabii
Sasa unajua hiyo ni ya Kiislamu.
si ya Kiislamu, hata kwa Biblia iko nimeandikwa. Ama unataka nikusomee?
Watakuwa sana.
Haya, tunaanza na kitabu ya kwanza ni Torati. Nisomee Kutoka 34:8.
8 Kutoka, anataka kujua manabii waliswali vipi.
Huyo si unajua Torati imepatiwa Musa. Sikia Musa alifanya nini? Alimwabudu aje Mwenyezi Mungu. Musa, uliabudu Mungu vipi?
Haya, Musa anasema hivyo. Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka. Karaka ni Kiebrania, yani kuinama hivi. Twende mwalimu.
akainamisha kichwa chake hata nchi.
Hii kichwa ya Musa, angalia hapa ndugu yangu, hii ni kichwa, si ndio?
Waangalie mwalimu,
Hii ni kichwa yangu na hii ni inchi. Hizi ni inchi. Hata akainamisha kichwa yake hata inchi, akafanya nini?
hata nchi, akasujudu,
Hii ndio maana ya kusujudu.
akasujudu.
Hiyo ndio kusujudu. Haya, tumemalizana na Musa. Daudi ulipatiwa Zaburi. Je, kuabudu Mungu ilikuwaje? 95:6.
Zaburi 95:9.
9
Haya, wanataka kujua Yesu na manabii wote walisujudu ama waliabudu.
6. Tunaenda polepole, twende
Unajua wao wanaimba kwa sababu wanasema kuimba ndio kuabudu.
sawa.
Hilo unafaa ulijue.
Teremka vitu.
95:9 inasema hivi mwalimu,
96:5.
ndio 95:6 inasema njooni tuabudu,
Naam. Daudi anaambia watu zama zake, njooni. Ndio unasikiaga kwa msikiti sisi tu Uislamu tunaita pia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ni Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Ashhadu anna Muhammad Rasulullah, Mtume Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hayya na swala, njooni katika kuabudu Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio mwito sisi tunafanya hivi, kama vile Musa alifanya. Daudi anaambia ita watu wakuje kumwafanya nini? Tuendelee.
tusujudu tuabudu,
Tusujudu, tuabudu, kisha tukishamaliza kuabudu tufanye nini?
tusujudu tuabudu Mwenyezi Mungu,
Tupige magoti.
tupige magoti.
Unaruka. Tupige magoti. Na sisi Uislamu tukikuwa katika nyumba ya ibada, tukishamaliza kumsujudia Mungu tunapiga magoti, tunatoa dhikri kumhesabia Mwenyezi Mungu, subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah. Hiyo ndio kupiga magoti na kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana yeye ndiye imeandikwa. Yesu anaambia Lazima ufanye nini? Umsujudie Mwenyezi Mungu. Nisomee Mathayo, kitabu cha Mathayo 4:10.
Haya, Mathayo 4:10 kuhusu Yesu.
Naam.
Haya, Mathayo 4:10 nasema 4:10 nasema, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani.
Naam. Yesu anaambia, kwa sababu ukisoma ukianzia 8, Ibilisi alimbeba Yesu. Kama wewe unasema Yesu ni mwana wa Mungu, basi uko na kasoro. Kama unasema Yesu ni Mungu, basi Mungu wako anabeba na Ibilisi. Ni makosa sana, kwa sababu Ibilisi ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Vipi umlaani Mwenyezi Mungu hadi mtoto wako akuje kukubeba? Ni ngumu sana. Yaani mtoto umemzaa leo miaka 2 akubebe wewe baba, ni ngumu sana. Twende.
Inasema 4:10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani,
Naam. Naam. Yesu aliambiwa Ibilisi, henda zako Ibilisi, shetani.
maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Imeandikwa nini? Umsujudie Bwana Mungu wako,
umwabudu yeye
yaani umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
peke yake.
Hivyo ndio Mwenyezi Mungu anasema inafaa, yaani ni lazima ufanye hivyo. Ukifanya hivyo utakuwa katika mwelekeo mzuri. Umenielewa Mlinge?
Haya, Mulinge.
Umekubaliana? Yesu anasema umsujudie Mungu. Pia Yesu alisoma, alifanya hivyo. Ukisoma Mathayo hiyo 4 nini, Mathayo 15 20 na ngapi? 15 26 39. Ukisoma Mathayo 26:39, Yesu akasonga mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akamuomba Mungu, yaani akamwabudu Mungu. Kuomba na kuabudu ni vitu moja. Ukishamwabudu lazima utamuomba Mungu msamaha, ama unamshukuru Mungu kwa ile kitu ambaye amekufanyia, matendo yenye amekufanyia. Wewe ni mzima, wewe uko na uhai, uko salama, uko na nguvu, unamshukuru Allah. Ukishaabudu unamuomba Allah, kumuomba akuzidishie ufahamu kabisa mpaka siku yenye atatoa roho yako. Hiyo ndio unashukuru. Na yote ilifanyika, hata Muhammad akafanya hivyo. Kisoma Qur'ani 48:29, Muhammad na yeye akasujudu. Na ukisoma chini ya hiyo basi ya 29 hiyo mwisho imesema hiyo yenye Muhammad anasujudu iko katika Torati na Injili, yote imesema, na ni kweli. Kama utafanya hivyo unakana, umekana nani? Mwenyezi Mungu. Na siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atakupatia adhabu usipofanya hivyo, na ukifanya utapata malipo mema. Uko tayari kufuata njia ya Mwenyezi Mungu?
Kwangu binafsi siko tayari kwa sababu ni vile sijaingia Bible vizuri sana.
Haya, hebu mpatie mwenzako.
Hapo lazima niingie Bible.
Naona hana, amepata mafundisho kidogo, mpatie mwenye ako na swali.
Haya, huyu ni Felix.
Felix, uko na swali ya kuuliza Uislamu?
Ndio. Sina swali ila pande ya kuabudu. Hiyo ndio ilikuwa mada na mwalimu hapa.
Naam.
Mkaruka ruka tena naona mmerudia. Mkaruka tena naona mmerudia pale pale.
Gani?
Maswali
Penye wapi nimeruka tusome sahi?
nasema hivi, nilipokaa hapa mjadala ilikuwa huo upande wa kusujudu kuabudu Mwenyezi Mungu.
Naam. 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 Naam.
Umerudia hivyo hivyo.
Kivipi? Ongea na kipaza sauti. Hebu rudia. Uko na swali ya kuuliza Uislamu?
Mimi sina swali ya kuuliza Uislamu.
Uko karibu kuingia katika Uislamu? Karibu.
Hapana.
Kwa nini? Nini shida?
Waislamu, they don't believe in Jesus. And I believe in Jesus.
Kivipi?
Nikupatie mwalimu mwenzangu. Haya, karibu.
Anaitwa Hassan Mulefu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.